Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha al-aizza, enyi watukufu wasikilizaji wa sheni yetu hii, nimekuja tena mbele yenu na mada nyeti kabisa inayosema ya kwamba ma hukmu sadaqati yatba'uha almanna wal adha, ni ipi hukmu ya sadaka ambayo imefatishwa na maneno mabovu ya mashimango na udhia? Ni ipi sadaka ya namna hii, hukumu yake katika Qur'ani, kitabu na Sunna? Kwa sababu ndugu zangu Islam, kwa nini tulete mada hii? Ni kwa sababu leo katika mujtamaa wetu tunakuta watu wengi anapopata fursa ya kuweza kutoa sadaka huwa anaitoa na baada ya kuitoa anaifatisha na maneno mabovu machafu kabisa ambayo yanayo hukumu ifuatayo. Jambo la kwanza, tuisome aya ya Mwenyezi Mungu inayopatikana katika Suratul Baqara aya yake ya 262. Allah anasema alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yatba'una ma anfaqu manna wala adha lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah anasema ya kwamba wale ambao wanaotoa mali yao katika njia ya Allah tabaraka wa taala, kisha katika kutoa kwao huku hawakufatisha ile sadaka yao na maneno machafu mabovu tena yenye udhia, basi watapata ujira uliokuwa mkubwa mbele ya Mola wao. Na jambo la pili, hawatokuwa na hofu hiyo siku ya Kiyama wala hawatohuzunika kutokana na sadaka yao hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii aya ya Suratul Baqara anatuonesha ya kwamba sadaka bora yenye malipo mbele ya Allah ni ile ambayo haina ndani yake almanna wal adha, haina ndani yake masimango, maneno mabovu ya kujivuna ndani yake, baada ya wewe kuitoa dhidi ya yule uliyemtolea. Ndo sadaka iliyokuwa nzuri kabisa kuliko sadaka nyingine. Sasa wewe mwenye unaitoa sasa bila kutizama hali ya unayoyatoa, je, unayatoa bila kufatisha maneno mabaya ama vipi? Una hukumu gani? Sikiliza, Allah anasema hivi: qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyun halim. Allah anasema maneno mazuri, wa maghfira, na msamaha. Maneno mazuri ukienda katika tafsiri Ad-Dahhak anasema ya kwamba ni maneno ambayo unamurudisha raddu asail bil khair, unamrudisha mwenye kuomba kwa kheri, kwa hali iliyokuwa nzuri, bila kumtukana wala nini. Kama unaona kwamba hutoweza kutoa, lakini unamwambia yule ambaye uliyetaka kumtolea, unamwambia maneno tu mazuri, ndugu yangu, mimi sina kitu, mashaallah, nikipata inshallah nitakupatia, kwa sababu ni wajibu kwetu kuweza kutoa lisail wal mahrum. Na ya pili ndio anasema ile ndio maarufu, anasema wa maghfira, na msamaha na kumchukulia hali, kumsamehe, kumchukulia hali yule ambaye alikuja kuomba. Ndio Dhahhak anafasiri aya hii. Kisha anasema khairun, jambo hili nilotanguliza kusema ni bora, min sadaqatin yatba'uha adha, kuliko sadaka ambayo utaitoa kisha baada yake au nyuma yake ukaifatisha na maneno mabovu. Mimi ndo nimemsaidia, bila mimi asingelikuwa sehemu yuko, bila mimi kadha wa kadha wa kadha. Haya maneno unayoyafatisha kwenye sadaka yako yanaichafua sadaka yako kabisa, kwa mujibu wa aya hii ambayo naifatia kwenye Suratul Baqara aya 263. Ndugu zangu Islam, Allah anasema katika aya nyingine, ya ayuha alladhina amanu, katika aya 264 sasa, enyi mlio amini, maanake ni aya zinafatana. Allah anatuita sasa kwa sifa ya imani, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msichafue sadaka yenu kwa maneno machafu ya kusimanga uliyempatia na udhia, kumuudhi yule uliyempatia. Ulishampatia tena unamnyang'anya, umeshampatia unaonesha hali fulani ya kejeli. Usifanye hivi enyi mlioamini.
Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas, kama vile yule anayetoa mali yake kwa ajili ya kujionesha. Maanake Mwenyezi Mungu anasema yule mwenye kufanya maneno ya masimango baada ya kutoa sadaka yake ni mtu ambaye kwanza anatoa sadaka kwa kujionesha ili watu wamwone. Utashangaa mtu amekupatia maskini kanzu usiku, lakini asubuhi unasikia mke wake anaanza kuwa anakudharau, anakwambia mtu fulani, si mume wangu ndo alimpatia hiyo kanzu ambayo anaivaa. Wewe mnamwona tu shekhe mbele ya watu, mbona mume wangu ndo alimpatia hiyo kanzu anayoivaa? Subhanallah, kweli unaharibu sadaka yako hivi? Muislam, tizama hii aya 264. Allah anakuinterpelea anakuambia, acha tabia kama na hii, si tabia ya Kiislamu wala ya imani. Nimalizie na hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika Sahihi Muslim, katika Kitabu Imani, babu bayani ghilzi tahrimi isbali lizari walmanni na kuendelea. Hii katika huu mlango kuna hadithi moja ambayo inasema hivi: Hadathana Abu Bakar ibn Khalladi al-Bahali hadathana Yahya wa papa papa pa, tushuke mpaka kwenye mahalu shahid kwenye hadithi. Mtume anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal thalathatun la yukallimuhum Allahu yawma alqiyama, watu watatu Allah hatawazungumzisha siku ya Kiyama. Almannanu, wa kwanza almannanu ni yule ambaye mwenye kutoa sadaka yake kwa maneno mabovu anayafatisha baada yake. Yani Mtume akaifasiri akasema alladhi yu'ti shay'an illa mannahu, yule ambaye la yu'ti shay'an illa mannahu, hatoi kitu chochote kile isipokuwa atakifatisha na maneno. So unaona mimi nakupatia kitu changu kabisa, ukitumikisha vizuri bila mimi usingeliishi, bila mimi usingelikuwa kadha wa kadha. Mtu kama huyu siku ya Kiyama Allah hataki kumwona. Hadithi iko wazi, sintoendelea mpaka mwisho, bali nitaishia tu hapa katika kuonesha kwamba ni haramu, haramu, haramu mtu kutoa sadaka kisha akaifatisha kwa maneno mabovu kabisa, bali unakuwa umeharibisha sadaka yako ambayo uliyoitoa. Naam, tunashukuru kwa ndugu zetu kwa mliokuwa mkitufata kwa makini. Usikose kusubscribe na kujiabone kwenye channel yetu hii ili tuwapate watu wengi insha Allahu taala, na dawa ya Mwenyezi Mungu iende mbali. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.